Leo sasa umechangamka jo, vile wamesikia tu Ian anaenda Murang'a, unachukua we want to.
By the nani yako Murang'a? I think later nitakuwa place inaitwa Knockout.
Unajua unajua Orezo ametoka kula sijui nini huko leo.
Yeah.
Yes, hata
Kuna mara amekasirika.
Nani ya?
yeah. So kitu fani ni vile tulikuwa tunasema tume move the weekend update to Saturday.
Eh.
So Saturday and Sunday.
Saturday and Sunday.
So tulikuwa tunaenjoy Ian jo hiyo story, tunamuenjoy kwani anaenda kumeet Ruto Murang'a. So Frank na kaweni mtu unafikiria kaa sisi. Yes.
Iko nene.
Yeah, jo Frank unaendeleaje?
Fiti mazee. Two things, eh?
Yeah.
Yeah.
Moja, wacheki hiyo story umeongea for long about screen, eh?
Yes.
Just a point ya kukasirisha watu wa iPhone, eh?
Yeah. Yeah.
Screen ya iPhone hiyo panel uproduce yangu na Samsung.
Oh, okay. That makes sense.
Well,
That makes sense.
Okay.
Si vile kwa tunabonga juu ya competition, ile TV screen ya Samsung inatengenezwa na LG and their competition. It just shows you how a real market works.
Yeah.
Because hizi market za Kenya ile, like for Coca-Cola to exist, Pepsi had to die. It's a very bad market. Unachiki, like for Safaricom to be what it is, all the other nini lines had to really struggle.
Yeah.
Wacheki like yeah, it's not supposed to be like that.
Yeah. But unajua Pepsi, kitu kama Pepsi ina struggle market zingine kama hizo za Africa. Kama US, Pepsi
Yes, 'cause states ni 50-50, si ndio? Pepsi na Coke, eh?
compare iko very very tight hapa.
Hata TZ, funny enough, TZ Coke
Kitu ya
TZ ni za Pepsi Nation, eh?
na Pepsi ziko, eh. Kenya jo, Kenya hii market yetu haikwagi, hainaga uzuri. Vitu kufa tu like 'cause hata ile side ingine ukienda unasikiaga Vodacom na sijui na Airtel yenyewe si bado iko huko. Like they people, yani things fight. Kenya tuko na hii design ya monopoly ile itusaidiagi 'cause it makes the prices really be yes.
Yeah. Monopoly.
Najua hata hiyo story ya brand loyalty vile ati kuna watu wa Nike, watu wa
Adidas.
Yeah.
Adidas, vitu kaa hizo. At least, but competition has to be there, you see.
Yes.
Kitu ya pili mwa
Alafu Yeah.
kuna plane imecrash leo.
Yeah.
Wapi?
Na sio Boeing. Just want to clarify that.
Airbus.
Na sio Boeing.
Ni Airbus.
I would say Airbus sababu the company yo plane yenyewe ni ATR, Aerospatiale.
Yeah, ilikuwa inatoka wapi? Imecrash saa ngapi?
Aerospatiale is produced by Airbus na another Italian manufacturer, sio anaitwa nani. So it's somehow partially Airbus.
How many people on board?
Mazee, sad mazee, 60 wapi, 62?
Yeah, mi unaweza anza booking huko.
Yani it was a stall. Yani it was a bad stall. Unajua stall, stall Brazil,
Wapi?
Ilikuwa wapi?
Brazil. Like
Yeah.
Oh.
3-4 hours ago.
Damn.
Yeah, andika aircraft.
Unajua kwa aviation, eh? Okay, kwa gari tukisema gari imestall, engine imekufa, si ndio?
Yes.
Lakini kwa aviation ndege ikistall, ndege inaanguka kaa jiwe.
Yeah.
So imagine imedunda hivyo na iko recorded.
AS.
Kuna wase wamerekodi ikianguka yani. Yani
Yeah.
Ah.
it was a very sad thing. Na si Boeing, that's the point I wanted to clarify.
Yeah. Ila John hako. Of course, producer ame nini?
Izeni jo. Amezo anini, I think amefika point of amecrash pia eh.
Yeah. Producer wetu tunaenda kukuachilia tu kalale.
Amecrash pia eh. Sasa uko anime unawatch cartoon hapo.
Hata amecrash, hata amestall.
Si amestall, tumemwambia andike air crash, akaandika crash ya hivi. Na sisi tunataka crash ya ASH.
Yeah, eh.
So tunamwambia ASH, ila yeye inaandika ASH hapo mwisho.
Maybe kuna kadem,
Eh, imetubamba.
Oh, I think this is the
maybe kuna kadem amekrashia.
Oh, yeah.
nini, eh? Oh, ndio hii.
I think unaweza share hiyo screen wasaicheki. I think ufunge hiyo moja ya Cyprian kama uitumii.
Nafunga super.
Then unaweza share hiyo screen ya whatever. Sinuko ni share ni new scene. Yeah, hiyo Brazil. Damn, okay. Kuzinacheki wasome hii wameiweka hapo. Okay. But unajua ndege waga interesting sana because it's the safest form of transport, but it's also the form of transport where chances of survival are next to zero. So I think that's one of those things you have to trade in, because mi hata nisikia imecrash na niko kwa airport bado naingia, because I prefer that, especially hapa Kenya, to Kenyan roads. I feel like Kenyan roads are too too dangerous. So
Nakumbuka ukileta story, mazee sinago ya Boeing ni nini. Hizi vitu crash.
yeah. Hizi vitu crash. Si nilipanda Boeing, si half of my trip ilikuwa Boeing. Unajua hivyo? Like kitu fani Ni Europe to America ilikuwa Airbus.
Oh, that's it. Pale, Damn.
America to Europe, Airbus. Kenya to Europe, Boeing. Europe to Kenya, Boeing.
Hiyo ni
Oh, ndio hiyo tu.
Yeah, ndio hiyo.
777, si ndio?
Wow. Damn. Alafu moto.
Imagine, hiyo ni kitu sad, eh.
Ilikuwa after, how long after take off?
Hata sijakiche, unajua ni vile niko work bado. But nimekuwa tu nikicheki
Oh, okay.
Damn, man.
headlines. Nilicheki tu hapo kwa flights radar wamesema kuna ndege imepoteza nini communication.
Alafu ungekuwa ndani ya hiyo ndege, one thing you would have learned immediately is prayer doesn't work. Okay, poleni jo. 'Cause niko sure kila mtu alikuwa Yesu Kristo.
But how long do you think it takes to crash?
Azi hiyo ilikuwa na enough time kusema the Lord's Prayer.
Like,
Umecheki imeenda round.
imeenda around.
Imetosha, "Jesus save me." See, that's all you need to say, and then he picks and alafu ana stop hiyo plane, anaichukua anaiekelea chini.
No, the only thing he picks is
Yeah, okay. Ah, Mr. Nani, tunaweza toka hapo sasa. Ama ndio, that's another angle of it.
Plane is like that.
Oh, wacha tuione tena vile inaanguka.
Ah.
Yeah, ikanaenda hivi, yani uko 100% sure.
That's like how long Nani Frank, that's the fall itself.
Yeah, unaona hiyo ni time imetosha Lord's Prayer bana. Usifanye tu rewind hiyo kitu na tuanze leaders not to temptation.
It's like 1 minute, eh?
Alafu unajua pia unaweza pata hiyo spin ya mwisho ndio idunde. Unaweza pata hiyo ndio ilikuwa at the short part of the crash. Unaweza pata before that maybe kulikuwa na a lot of turbulence, kutry kugain control or stuff like that. Unaweza pata before that kulikuwa na quite a lot of time ya anguish na kusuffer. Yeah.
Yeah, kuna kuwaga na enough time jo kufanya jo Yesu akusikize.
Damn.
Saa shida ni Yesu ulenga jo time kaa hiyo jo.
Ah, sasa inakuwa si ati uprevent crash, wewe nichukue tu nikuje kwako because
Ah, mi sitaki kuja kwako jo. Ah, unless uniambie kuna mavajo 72 ananingoja jo.
nimesikia umeleta hiyo riba ya Christianity na movie. Wewe ni hater.
Yeah. So Stevo ni aje?
Poa sana mwafu, kwaje?
Ah, tuko poa, tuko poa, wewe?
Ah, pia mi niko fiti, sina mshike mshike.
Kuna time ulikuwa umekatsika na hii gava, ulikuwa unaenda ma protest nane nane uliishia?
Sasa hivi vile niko Embu mazee, singemake kwenda nane nane.
Yeah.
Lakini sasa nilikuwa naona, niliona movement ilihijackiwa kitambo sana, so nilikuwa najua tu hii ni a failed protest, like, hakuna mahali ataenda. Ilikuwa tu story ya ajabu, sijui ati kwenda State House ka Bangladesh, hiyo haingemake.
Ah, Kenya tunakuwaga raia zisizo tunakuwaga waoga kiasi jo. Kakililishwa kamoja tunatoka mbio.
Na
Yeah. But nini vile ulikuwa tunaambia wasee hii story ya kutry kutoa president hivyo pia hatunge set a good president by removing the president, unajua, but so it's good that nini, let's plan ahead. Kutoa huu msee 2027 still won't be as easy as people think. It's going to be super hard, especially kama watu wana expect a leader to come from outer space. The leaders are still the same, the same ones that we have, and we have to pick the best out of them. If Ruto ends up being the best out of them, because me, one controversial statement ile nitasema, Ian, eh? If you give me Ruto versus Matiang'i, I think I might still go for Ruto. I fear Matiang'i leans more on the dictatorial side. Eh? You lean more on no freedom of speech, no freedom of so na check it. So kuna hiyo nini, because you have to look at it, and people will say that I'm selfish, but I need Iko Nini to survive, and I don't think Iko Nini can survive with a Matiang'i at the helm. He's too dictatorial. So would he be good in other things? I think yes. Vitu kama a lot of stuff would change. I think corruption would reduce under him, because kuiba jo Matiang'i akiwa at the helm jo itakuwa hard. Utakuwa pahali una tetni, but unachikia Ruto, anyone can steal, anyone can. So it's a very tricky balance. I don't know. Hiyo ya Matiang'i, I'm not 100% sure how I'd vote. But for most people it would be such an easy decision, eh? For me it's not that easy. So yeah, but tutacheki vile kutaenda. So kina Stevo, bado mli achieve something. You achieved something. I hope I'm feeling kama you achieved nothing. You people did something.
Me I think kama ilikuwa Ruto must go, kama okay, Ruto bado kwa kiti juu ya a few voices zenye ziliambia watu sijui zenye zili divert attention ya watu, the likes of akina Kairo.
Yes.
Sasa with those voices hatungeenda mahali juu Ruto alikuwa anahitaji kuenda, na sasa unaona movement imeisha kaa hatuja achieve the main thing.
Yes.
Na on day 25 June, hiyo ndo wakati watu walifanya makosa vile walirudi nyumbani. Hivyo ndo mimi naweza sema.
Oh, so ulikuwa unataka watu wakuwe kama vile ule boy anaitwa nani jo? Gaitho. Vile Gaitho alikuwa anasema tuko tunafaa kuishia home. Si tulikuwa taona tulienda home jo. Hakuna haja ya kukufa jo juu ya nini. Unasahaulika, unajua as much as tunakumbuka kina Rex Masai na tunakumbuka David Chege, they still left. Unajua, and we'll never know if it was worth it.
Lakini ukiangalia, okay, in every revolution mwaf lazima tu watu wakufe. Hiyo nayo inakuwa kitu moja.
So swali ni wewe uko karibu kwenda?
Sasa
Ulikuwa tayari kwenda?
Okay, mimi sikuwa tayari kwenda, lakini nilikuwa tayari kufanya Ruto aende nyumbani.
Yes, unaona, lakini Ruto alikuwa tayari kukufanya uende binguni, unaona? Tofauti ni yeye nyumbani ni Sugoi, wewe binguni, binguni ni binguni, unacheki. So I think, but me, I still feel like something was achieved and a lot of stuff happened. Saizi unacheki even the politics za TV lazima zichange. I feel like it's high time hizi ma TV stations zijue we need the Kasmuels. The same way wana contract politicians. I feel like one of these TVs, considering how much they cry for like revenue ina reduce, ni time ya kuinclude the Kasmuels kwa hizi morning panels, unajua, an alternative voice that's not 100% saizi ukiweka Senator Ojienda na uweke nani tena, uweke nani, Moses Kuria kwa panel, it's all the same government propaganda. Now we need a different voice, and that's why now tuanze kuleta this different voice here kuremind wasee every day that poverty is a result of the politicians. It's not as a result of something mysterious happening sijui wapi ama wapi. We need to have that conversation and we need to, so yeah. Then kuna nani hapa? Kuna mtu anaitwa Ian Goge. Unaweza ingiza Tony, Mr. Tony. Hizi graphics mpya za Restream pia wamejichocha, ni kama wamejua tuko na TV mpya leo, jo, wamejichocha jo. Wacha kijua lighting ya Tony. Tony yuko Kenya, hata asitudanganye jo. Tony, usituambie uko majuu. Ni kama uko majuu.
Ah, niko Kenya bana.
Yeah, jo, hiyo internet yako jo inakaa, unakumbuka vile nilisema JKO kaka ngodha imetoboka jo, internet yako jo ni ngodha imetoboka jo. Kulikuwa ati kuna nilicheka sana kwa internet ati kuna Victoria Secrets na Syria Victoria. Syria Victor, hii ni Syria Victor.
Huyu ni siri. Hata amefreeze kiasi.
Hiyo kitu ilinichekesha sana jo. Huyu msee jo nini yake sijui kama nitaiona.
Ana siri naye Victor.
Yeah, Syria Victor. Yeah, Syria Victor ile ni mada. Although I think tukiweka kwa screen nini watajam na sisi YouTube. Basi ilikuwa ni msee ameng'araka ngodha kametoboka mbaya.
Oh, okay.
Yeah, so Tony uko area gani? At least Syria Victor imeanza kuimprove, eh?
I hope see my count.
Ah, hapana, niko Nyeri saa hii.
Oh.
Uko Nyeri? Oh, uko
Yes.
Tuko Nyere, tuko Nyere.
Ruto na kamkulaunch nini?
Ah, hata sijui ni anakuja ku launch, but mimi I wanted to comment something about what Steve said kuhusu hizi protests.
Yeah.
Ilifika time I used to observe and nacheki ina make, kuna time protests zilikuwa zina make sense, ikafika time zikaacha ku make sense.
Okay.
Una get? Ah, venye anasema ilihijackiwa, yes, it was hijacked, but we actually needed leaders. Akina Kasmuel sahii wangekuwa kwa hiyo cabinet and they would Guys like you mlikuwa pale mnachachisha, but ni kama hatuna volunteers ama hatuna leaders. I don't know what's happening.
Wase walifika level,
Unajua, lakini Tony, okay, mi vile naweza sema we didn't need leaders but we needed voices, the right voices. Na the right voices ndo zilikuwa akina Boniface Mwangi, akina Gaitho, akina Hanifa, and they started fighting. Uliona tukiendeleaga tu walianza kupigana, sijui Gaitho anaanza sijui kuambia Boniface Mwangi hiyo sijui nini, sijui Boniface Mwangi amedeactivate Twitter account. Like inafika place mpaka unashangaa how, as in, tunafightia kitu moja, si wote tunataka Ruto aende, lakini tunapigana sisi wenyewe. Na hadi ukiweza kumbuka kulikuwa na hii Citizen Assembly ya Amerix, akasemaga kuna hiyo post aliyekaga akasema we either speak one voice ama we perish together like fools. Na mi I feel like tuli perish together as fools. Juu sasa like walianza kupigana na ikaanzanga hadi wakaanza ku divert attention ya watu, like tunapigana instead ya tupige mwenye tunafaa kupiga huko juu.
Yeah. Okay. Alafu kuna mse anajiita Gen Z amesema kitu interesting. Amesema the people of Kenya are usually too docile, comfortable with the facade that is democracy. And nita disagree naye kiasi 'cause UG try to protest like Kenya wakashindwa. Nigeria walienda kuprotest ati wakapatiwa rais wakarudi home. So Kenya actually tried. Kenya, it shook the government so much that one of the things, enda utafute speech ya Ruto when his acceptance speech, alisema he'll never form a mongrel government. He ended up forming a mongrel government because of how scared he was. So we were able to do something. Were we able to achieve what we wanted to achieve? No. But hizi vitu pia tusisahau, like by June 15th, no one was thinking about changing Kenya kabisa. In less than 2 months tulichachisha jo. Umecheki mpaka Murkomen ameishia Paris at the end kabisa. Ni ile iko na siku 2, wacha tu niende hata siku 2, at least ni feel that that's how much change. Otherwise nani Mtua niko sure alikuwa sha book tickets zake. Ilikuwa Mtua zi Ababu. Yeah, Ababu ndio mse, kama kuna mse amejam na sisi ni Ababu, 'cause tulikosta Ababu trip moja kali sana. So I think we achieved something. Let's not also treat it like nothing happened. So we tried, and I feel like the next time it's going to be bigger. I think kitu ili umiza wasee ni the fact that the deaths became so much, and when we thought that something would happen, nothing happened. So wase waka retreat naturally. Inakuwaga self-preservation. Kuna a reason why when a kid is born, kids are scared of loud sounds. Najua hivyo. Kuna kuwaga na hizo vitu like ile self-preservation, like pop up, because we associate sound, loud sounds na nini. Kama ulienda any of those protests, you remember the amount of loud sounds zilikuwa katikati ya tao, like tear gas are so loud. Hiyo sound peke yake inakuambia jo, like Buddha, I'm in danger. So now your natural instincts kick in, and the natural instincts zinakuwaga more powerful than kile wanatry kusema. Nacheki ndio sema gani, what you're looking for is at the end of fear, ama is on the other side of fear.
Yeah, it's the other side of
Yeah, at the other side of fear. So it's very easy to say, but very hard to nini. So we tried it. We might not have achieved what we wanted, but also goes back to kitu nani alisema, anaitwa Eugene. Eugene alikuwa anasema shida pia kitu ina happen na hii movement ni they do not want help from established politicians, and you need that help. You might want this pure. Hiyo ni kama vile wasee husemaga nataka dem vajo, utapata dem vajo alafu achanike kidogo akuache jo.
Akuache.
Fadhali dem amecheza cheza nje lakini amekaa yuko ready to settle. Ama politicians hawanini wanajua kushinda Ruto, it's going to take so much effort that they'll have to play the game differently. Otherwise Ruto is guaranteed of 10 years. And that your Gen Z, changing Gen Z to Gen Zote makes more sense than making it a Gen Z thing where it needs to be leaderless, whatever, whatever, whatever. We need to have leaders. We need them attacking more houses. And the leader should not necessarily be Jimmy Wanjigi, because Jimmy Wanjigi anakam na ile stain ya corruption. Najua ile like corruption kabisa. Inaweza kuwa hata tutry Martha Karua. Unajua she's not that she's 100% clean, but acheki ama kaa kuna watu wamesema wataki Central, basi ni za kuwa Kalonzo. Kalonzo is very inaitwa ni moderate.
Shifty.
Yes, Kalonzo is moderate.
Yeah,
So let's try.
We need actually sober like leaders wenye, to show them around up. But we also need representation for, by those fresh blood wakue nini kwa system. We need them on the ballot. We need to support them. Yeah, because hii kitu yote, by the way, kusema sijui about Gen Z, the ultimate test exam, final exam itakuwa pale kwa ballot.
Yeah, kama watatokea.
Yeah, will we put these people?
Mwaf.
Yes.
Yeah.
Yeah. So mi nilisema sema.
Mwaf. At some point nilikuja kuobserve kuna watu wanajua kuchocha watu na hawa hayuko kwa streets. If you look at someone like Kimuzi, alikuwa tokeeni tokeeni, and the guy is safe in Israel.
Kimuzi alikuwa safe in Israel. No, oh, Kimuzi alikuwa safe. Oh, msee alitandikwa ni nani? Ni Polo Kimani.
Yako hapa anatuchocha tutokee, sisi tunatokea, but yeye ako wapi?
He is safe in Israel.
Hata Miguna alikuwa Canada akisema viva la revolution.
Tutokee sisi, wao wakiwa wamejificha.
Lakini Tony,
Wakuje tutokee nao.
uangalie pia mtu kaa Kimuzi, take for instance, anataka kurudi Kenya saa hii. Inaweza kuwa easy kwake? Haiwezi kuwa rahisi.
Okay.
It's because okay, ukiangalia, ukifuatilia tweet zake poa, ulikuwa unaona yeye mwenyewe, nilikuwa naona aki make sense juu alikuwa anasema yeye ameona systems zikiwaka. Na alitoka Kenya juu ya joblessness. Na vile alienda Israel ameona maybe systems zikiwaka, and that is why alikuwa at the front line kwa hii movement. Hadi alikuwa anachocha watu Twitter. So I think maybe angekuwa Kenya angekuwa na reason ya kutotokea juu yeye alikuwa among the top voices, na mi sikuwa naona fault ati sijui ako safe au nini. Hadi pia si wenyewe hatuko safe mahali tuko, ndio maana tunatokea streets.
Alafu Ian Ngoge ameuliza swali interesting ati is Israel really safe? Huko pia kananuka.
Alikuwa anachachishiwa.
Unajua saa hii it would be easier for me kutukana Mwaf juu haezi nifikia. So that's what I'm saying. It's so easy for you to watch ukiwa mbali tufanye vitu zenye wewe huwezi fanya ukiwa hapa.
Yeah, watu walichochana.
Come, let's fight in the streets together.
Watu walichochana kiasi.
Chungeza.
Mr. Producer, I think unaweza nini uangalie nani tena try kujoin hapo, tujoin aje. Kuna Biggie iko hapo. Biggie ndiye anatetea ule msee wake anaitwa nani jo, anaitwa Jimmy Wanjigi jo. Jimmy Wanjigi. Biggie. Alafu chekile picha ya leo jo. Hii TV jo imefanya tuka atikile tunaona Biggie vizuri jo. Biggie Biggie na cheki jo pia una grey tu kama mimi jo.
Tunaona watu ni wakongwe.
Tuko tu Yeah, ulicheki tukienjoyana na Kisiangani jo hiyo story.
I know, right? I know. I know, I know. Mazee Kisiangani alipitia ni kama the almost yani the same path nimepitia.
Yeah.
Kuishi Nairobi, kuishi Nairobi West, kwenda Upper Hill, kutransfer kutoka Upper Hill. Mi lakini nilitransfer kutoka hapa nikaenda Iten St. Patrick's.
Oh, okay.
Yeah, so nimeishi nao
Oh, ulikuwa St. Patrick Iten. Mimi najua nilikuwa St. Patrick's Hill Kajiado. Hiyo lakini primary.
Hiyo
Iten ni seko, eh?
Yeah. Hiyo ingine ili experience.
Ilikuwaje?
Buda ama athletes tumeongelea watu wa nguvu tuko nao kwa class.
Yeah.
Oh man, wanaenda Europe, wanarudi, tunawafanyia exam, you know? Yeah. So yeah,
Na make sure we remain on track.
oh yeah. Yani hizi ma nini assignments nini ma inaitwa nini Nike wakikuchukua
Endorsements.
endorsements.
Yeah.
Mavijana wamefightiwa na Nike na Adidas, yani wanashindwa wachukue nani? Eh? Na wako seko, tuko nao kwa class moja, we niambie. Eh? Alafu yeah. Yeah man.
Okay.
Yeah. But that is life. Anyway,
Internet yako ni third world buda.
vitu tu
Vile uko first world internet imeamua ku
wacha na niko ATL.
Yeah, jo. Inakaa but kuna time unasikika clear alafu inaanza kuchoma pia. ATL uko umekuja kudrop vitu ama?
Okay. Yeah. Mi ni mtu wa barabara sio?
Yeah. Yeah, tunajua.
Yeah.
Uko hapo siku ngapi ama ni for the night?
No, for the night. Kesho naingia Jackson, Tennessee.
Yeah.
Yeah, man.
Okay.
Oh, uko saizi ni 6, eh?
So,
6:22.
Yes, 6:22, 6:22, yeah, 6:22.
Ama 7 hours. Kuna kajua kamewaka kuwaka jo, nakaona jo pale.
yeah.
Kamewaka.
Kamewaka.
Kamewaka kuwaka.
Hata huku juu kwa curtain.
Anyway, vitu mbili mwafa, eh?
Yeah.
Wewe umeonaje huyo msee wangu Jimmy Wanjigi man ameanza kutupiwa mawe man. Eh? Na mi naona tu kwa Kenya yote saa hii mwaf, I dare you tell me nani apart from Jimmy, nani anaweza lead sasa ati tuseme tu the next 3 months ikwe ati elections zitafanyika, other than Ruto nani mwingine anaweza nini?
Sina Mi napatia Kalonzo.
Ah, really?
Yeah, Kalonzo, unajua hutetea Kalonzo hivi, Kibaki was not very charismatic as people make him look, eh? And Kibaki ended up being a good president. Sometimes maybe a moderate president, you know. Okay, Kibaki was not perfect, of course, eh? But yeah, so 'cause Jimmy unajua ni msee, vile nilikuwa nasema tunamjua juu alikosa deals za Jubilee government akakasirika, ndiye akaanza hii story yote. Alafu pia sinasemekana hakuwa na degree, so kama hana degree atarun aje for president? And does he want to lie to us that he's going to school during hii time ingine? 'Cause the degree is not necessary, but it's been put there that it's necessary. Of course it's necessary. Moi ran the country very well with a class, with a nini, high school
But kama I know.
High class,
education.
I mean,
high school ama ni
kama kuna magavana wana run bila hizo mapepa, Jimmy anaweza kosa mapepa.
Na hii CS, a whole CS wa mining.
Hana papers.
Yeah.
Alilima kitu ingine.
Yeah.
Okay, Mwaf, kabla nipate mtu mwingine chance, eh?
Dongo Yeah.
I was listening to this guy back to back and I was wondering, Mwaf hajawahi mtaja anywhere.
Nani huyo?
Na Eminem. Na manze, kama kuna mtu realest, yani lyrics zake manze anaongea yani kabisa juu ya life yake. I mean, Eminem ametop mablacks wengi sana.
Yeah, najua kuna mablacks uchoma, but I find him to be very kiddish. So I'll be honest, mi shida yangu waga mfind akiwa ana utoi mob. So I prefer Yes, I prefer more mature rappers.
Really?
Then I find his voice to be annoying. Like I listen to a lot of white rappers, but your voice ya Eminem we find ikiwa annoying.
Okay, let me ask you, have you heard, yeah, of course you've heard, I know. Kuna ile ngoma yake hiyo wimba ni kama Mwarabu. Oh, whatever, whatever, ni kama anashikwa na polisi and all that. Have you heard?
Yes, naijua. Yeah. Inaitwa nini? But ni album mpya ndo sijasikiza.
That was so interesting.
Ni album mpya ndo sijasikiza. Yeah.
Ah, okay.
Big ushasikiza Chino XL?
Ah, yeah.
Big yake.
By the way, when you mentioned it the other time, mimi haraka haraka, mi by the way mi singojagi. Saa zile ati podcast sijui mmemention mtu, mu pause hiyo podcast naenda kumtafuta. Namsikiza, nimsikie nione kama okay. Yeah, nilimsikia and I've heard him from a couple of rappers mentioning him. Chino XL. Yeah.
Because you address most of what white problems zenye Eminem amekuwa nazo, sijui mama what did this, what this, because Chino pia uzi bring out, but not in a sulkish way. Inaweza sema ya nani, ya Eminem, because ye ubonga hizo, you bonga about unapata Chino sema ati nani, most of his gang members zilikuwa zinauziwa drugs na mamake. So of course, so ukiangalia pia what Eminem writes na what Chino na nini, but it doesn't ashindangi hapo kwa shida, so you rap pia about some other things.
Me, I think nani ilikuwa tu his hiyo style yake plus a lot of shit ya madhake and what I think the fact that
Bury your mother, sijui what.
Napenda mother design ingine, I could never go past that level of hate for his mother.
Extreme.
So, but now you are trying to imagine the guy on the other side. We uko hii side vile umependa madhako.
Yes, which na understand. To mimi sasa ilikuwa like white people problems, eh? Ile like unaelewa, like maybe I overjudged him, but ilikuwa hivyo like alafu Mr. nani vile tunakupata clear hivi na hiyo fegi yako, YouTube kuona wata censor hii video, so we, umia tu.
Oh, okay.
You fight it.
Mwafrika. Wacha nikae mzuri. Nimesikiza sana.
Yeah, mzee.
Sasa niulize, I have a question for this. System ya Kenya haiwezi fixika saizi, right? Haiwezi. Hiyo tuna understand. Hata kama unajua nilikuwa nikifuatilia hizo vile ulikuwa unaongea ama youth wameenda vile ile maandamano ilikuwa ya kwanza, whatever ile mlienda, it was good, and alafu wangechill wachore plot ingine, una get?
So saa hii, ah,
Internet yetu Internet yetu ni kama imesema oops, connection lost. Tumerudi.
Yeah, tumerudi.
Tumerudi.
Okay, tuendelee, tumerudi.
Unanisikiza?
Yes.
Yeah, tumerudi.
Umerudi? Okay. Saa hizi mayouth saa hizi vile sasa kama jana wali vile nilikuwa nangoja nione kitu hiyo demonstration ikue nini, but haikuwa vile tulikuwa tunafikiria, 'cause this guy blocked everybody, right? Aliblock manjia nini, si ndio? Sasa hizi nafikiria hawa wasee inabidi wachill kiasi, 'cause saa hizi ama youth wengi hawana ID, si ndio?
Yes.
Yeah. Sasa hawezi hata pata job. So nafikiri wanaweza draw sasa, waangalie sasa vile wanaweza fikiria vile wanaweza pata ma ID, na vitu zingine, kwa sababu saa hizi Ruto haendi mahali, system haiwezi change unless mi naona vingine. Mi Kenya mazee imekuwa tu, ai mazee, mi naangalia nasema haki ya Mungu, ai, haiwezi.
Yeah, Kenya ni shida, ni shida, but anything can change. But I understand the frustration and
Selector, mi naangalia naona
Hey, eh,
the loss.
nikiangalia, okay, as an African country vitu tunafanyaga tufanyagi vitu other African countries hufanya. Kuna country Africa ushaisikia imedemonstrate yani for like 2 months hivyo continuously?
No. Mm-mm.
So I think systems zinaweza change if at all people decide to speak with the right voice na kusikuwa na hiyo kupigana mingi. Like kama ni streets tunatokea, we go and sit CBD, hakuna hadi kublock mabarabara, watu tunaweza ingia tu bado hiyo CBD. If at all you don't want these people to govern hiyo siku eh?
Right.
Sorry.
Because what I'm saying,
No, ni sana. Uh-huh.
Okay, if at all you don't want these people to govern, me I would prefer we speak with the right voices. Do I think movement kama ya Bangladesh hivi iliachievika juu those people waliongeaga na the same voice vizuri, bila kupingana ama bila anything, bila kukuwa sijui na kina Cairo kusema nini.
One time.
And then after that sasa ndo okay, me I think tunafaa kuenda sisi wote za country, yani vile watu walikuwa wachochana sijui kulipiana mafare au nini, watu watokee na waketi CBD ama bado pia kwenda hiyo
Yeah.
But jana unajua kitu ili happen.
State House na we remove this people.
Nane nane, one of the reasons why the nane nane nini was not successful is because wali block barabara. So they made sure that watu wa kuingia katikati ya tao.
Yes. Yes.
Otherwise what could have happened is, because I saw even with what happened na hizi protest zingine, wasi walikuwa wanafika tao alafu wana post niko tao, then watu wengine wanatokea. That's how the protest used to happen. Nacheki hasa walikuwa wanatokea, but then hii gava ikafikiria the minute wametuachia hiyo liberty ya kuingia tao, it's going to be like very bad for them.
Yeah, because kuna wenye walikuwa wanasema ati by the time Oparanya, ndio Oparanya ameapishwa watakuwa hapo na yeye.
So that's yeah. Yeah.
Tuko njiani. Raya zilikuwa so charged up. Na the fact that 25th happened, it can also happen again.
Yes. I think kwanza tukienda to relax, tukienda to relax.
Easily. Easily. Watu wa relax alafu waone, by the way, kanaendaje hapa.
That's why mistake ushindaga nikisema mistake ilikuwa 27th. If tunge relax on the 27th, wangeshindwa kuplan this.
Yes.
But we did so many protests that they figured us out.
Right. Right. Yes.
Yeah.
They figured us out.
Yes. Yes.
But if we relaxed, tuseme ah, sawa, umenini, umereject, sawa, wacha tutulie. Alafu atry kurudisha hivi, turudi tena kwa streets.
Yeah.
Unacheki?
Yes.
But saizi kuna vile nini, Kurgat, tuko karibu kuishia. Unasema
Ah, niko na swali lingine moja. Mwafrika, niko na swali moja.
Sema.
Yes.
Nini ilifanyika na huyo, sijafuatilia vizuri the hiyo show ya nini inaitwanga ile ule, what do you call this, spicy something, that lady, the Nigerian one, whatever, the spicy whatever, Spice FM, something like that.
Oh, yeah, it's just haikuwa about yeah, ilikuwa just about the model is not making profit.
Oh.
Oh.
So like traditional media in Kenya is really struggling because remember Kenya is a very small economy, yeah? So advertisers are specific advertisers.
Yes.
So unacheki mko, tuko na Coca-Cola, hatuna Pepsi.
Okay.
So you see Coca-Cola can only stretch its budget too far.
Okay.
But if we had Pepsi, so the same thing wanasema juu ya nyinyi, when someone is watching African TV, utaona advert ya Instagram, advert ya Facebook.
Yeah. Yeah.
Facebook and Instagram is not advertised in Kenya. See, all these are different avenues of whatever's making money.
So Kenya it's limited. Kuna Coca-Cola, kuna what is it called? This Coca-Cola, there is whatever, Safaricom, there is Airtel, there is like it's specific people, and these people have a limited budget. Countries zile ziko developed, they have so many advertisers, so you can sustain both old models and new models. So Kenya can only sustain a specific model at like a specific, kunaweza kuwa na number one, just number one at a given time, just one person eating really well. So hizi ma station kaa kina nini, they were too big, nacheki. So the fact that they were too big and yes, the money just wasn't enough. Yeah.
Oh, so kaka kamzee kanaitwa ako kamzee sasa huyo kamzee sijui anamuitanga sijui kaswiti ama nani, the kamzee, the guy.
Yeah, oye pia ametolewa.
No, mnamuona so kwani yeah, analeta numbers.
I think so, and I think so analeta numbers. Unajua they'll know. Alafu unajua pia you if it might be painful to say, but if you're doing a political show and it's about mostly about Kenya, and you have to either get rid of a Nigerian or a Kenyan, you're most probably going to lean towards getting rid of the Nigerian. You understand? 'Cause the Kenyan will always have a more Kenyan perspective than nini.
That's true. That's true.
So yeah, kuna hiyo aspect. So it's a tricky balance.
Make a little sense. You make a, you make a, yeah, true. All right.
Yeah, it's a tricky balance ku whatever. Yeah, but the protest still, go back to the protest.
Okay.
I think they did their thing. Kuna msee anasema Imane ameshinda gold.
Ameshinda gold, jo.
It's true.
Imane Khelif, yes.
Okay.
Like 10 minutes, 20, 20 minutes ago hivi.
So watu wanasema it's a man. It was a girl. It was a woman. She might not be nini.
Imane Khelif.
Mr. Brayo, Brayo ni aje?
Ah, niko fiti, niko fiti.
Yeah, wewe unakaa huko hii area yetu uko wapi?
Ai, si niko tu hapa Kiambu tu.
Huko Kiambu. Okay, umejua kujichocha jo. Umecheki hiyo lighting jo. Msema amejichapa lighting haijuani. So mimi niko najua uko maybe uko Europe hivi.
Ah, no, no. Ni no. Ni taa inakuanga hapa karibu na meza penye nakuanga nakaa nikifanya mambo.
Umejichocha, unacheki sisi lighting yetu tunazoeaga ka hiyo ya Steve hivi, ya Thagruok hiyo sasa ile. Hii yako jo umejitandika. So ulikuwa unataka kusemaje?
Hii lighting hata ingekuwa kwa hiyo nyumba ya Wanjigi ingekuwa imepatikana. Anyway,
No, you take it lightly.
mi nilikuwa nasema kuna I think penye hii protest pale imefika sahii ni kama I don't know kama umeona nini what has happened today na students
Yeah, wamedu?
Kulikuwa na meeting, I think kuna UPS wa education alikuwa amekam. Kuna hii funding model ambayo you see Ruto ni wale watu unaweza waita contrarian, yani ni watu wanapenda vitu mpya mpya, so he comes in somewhere anataka kulaunch kitu mpya. So kulikuwa kuna hii model ya funding ya mastudio walikuwa wako nayo, which was okay, it was not very perfect but it was okay. So sasa kuna hii yenye ameleta ambayo wanakuassess, wanasema, "Ah, Mwafrika wewe tunafikiria uko kwa hii class." So now it turns out that 70% of them, almost 70%, those are the numbers I was hearing, of the students hawezi lipa hiyo pesa. So kumekuwa na reject nyingine noma sana leo. Hamkuona hiyo?
Zi hatukuicheki. And but I think that's the power of protest basi, kwa saizi sasa wamejua we just can't take everything lying down, we can do something about it. Ama si unamaanisha watu wame protest ama?
Yes. So hii I don't understand why people feel like it's supposed to happen in the streets peke yake, lakini ni ile unaona it has like people, kama kuna time, it was still this week, I think it was on Tuesday or something, sijui ni wapi huku, sijui ni Embakasi ama ni wapi, majamaa wameenda mpaka KPLC, wamejaa huko, wamesema hawatoki. So hiyo I think it's a new, ni njia mpya ya kuagitate on cause hata saa nyingine mi naongea na wazee fulani wananiambia ati, "Ah, hiyo tunangoja Gen Z wasimame, tunangoja Gen Z wasimame." So I don't think it's Imeisha vile watu, how some people will try to make you believe. I think, yeah, it has gotten a life of its own.
Alafu kitu funny ni unajua party inaanzishwa tu, party inaitwa the Gen Z party, because the funny thing is Gen Z is a Gen Z. Hata when they are 60 years old, they still be Gen Zs. Unajua hivyo? So they can actually start their own party right now and just grow with that. Unajua hivyo, Stevo? We ni Gen Z, hata ukiwa 60 bado utakuwa Gen Z, because watoi wetu ni Gen Alphas. They are different generation from you.
Sisi, we will always be millennials.
Yes, sisi, so you can start your own party and even call it that, so that mse akienda kuvote, because msiende hapo muite party yenyu some name that people don't, because a party has to be something very simple.
Lakini
So it's UDA versus Gen Z. Simple.
Unajua, lakini more of politics za Kenya nazo ni way too dirty for such a movement ikuwa diluted ati ingia kwa politics. Hivyo ndo mimi nilikuwa na from the start, hivyo ndo by the way nimekuwa nikiona.
But this was a political fight. Buddha, this was a political fight, and this is what nimeshinda nikisema for a very long time. From the first day vile tulienda kwa street kusema reject the finance bill, that was political. It's always been political. Wase huifanyaga because ati hakukuwa na a leader. It was a political fight. This is us changing the politics. The only reason selector yuko US ni juu US politics is better than Kenyan politics. This is a political fight. And you fight a political fight through politicians because you need to change the laws. You need legislators. You need representatives. That's why they're called representatives. So Gen Z need Gen Z representatives. And that's why they need a Gen Z party. And unacheki kama vile ODM, unajua vile ODM ilianza orange versus banana. Ilikuwa constitution.
Referendum.
2005. Yeah.
Alafu ikakuwa orange ina stand for democracy. The Orange Democratic Movement started. That's right now basically the oldest party in Kenya after KANU. Hizi zingine zote zimekaa zikikufa, zinakaa zikikufa. Hii moja imestand the test of time. The same way Gen Z can stand the test of time. Lakini nyinyi mkikuwa hapo, oh, it's not political, oh, it's economic. Do ni political, Buddha. The only reason pesa ya Zimbabwe haina value ni juu ya politics. This is a political fight. So start a political party.
Okay, Mwaf, ndo hiyo political party tumeform. Hebu niambie ni maleaders gani tunaweza weka pale mbele?
No. Hebu acha nikusaidie kidogo. Kuna, unajua nimekuwa nikiwatch hizo morning talk morning, mi ulala late ene, mi ulala around maybe around over here, mi ulala almost 2 3 o'clock, nisha check news. So mi ucheki hizo ma interview. Unaona vile Mwafrika unasema leadership ni very important. Sasa niangalia hao ma Gen Z wanasema sisi hatuna, sisi ni leaderless. I'm like, what the fuck are you talking about?
Nowhere.
You know what I mean? Yeah. Mtu mweke tu ule msee wa suti, huyu msee uvaa suti ya 1949 whatever, that guy. Wamweke hapo. Wangemweka maybe angekuwa maybe wangekuwa na kiti, maybe Ruto angesema, you know what? Acha nikupatie kitu tukisonga. Una get?
Yes.
But hamwezi kuwa tu mnasema tu nyinyi mna rant, mna rant, mna rant. Come on, man. Ruto atawafinya.
Selector, I think the reason as to why watu walisema tunataka kuwa leaderless ni juu, do you remember the first Sunday ya nini after watu wameanza ku reject finance bill? Nakumbuka the first Sunday Ruto sijui alikuwa kanisa mahali akasema sijui you come up with your own leaders, then we have a dialogue. So unajua, style ya Ruto imekuwa yani all along imekuwa dialogue, dialogues, sijui akuje X aongeleshe. So I think ndo maana watu walifeel like huyu jamaa anatubeba ufala, but tukikuwa na leaders hapo wataenda huko mbele wadilutiwe. So I think maybe saa hii ndo the right time ya kuwa nao leaders ili tujue way forward, tujue juu saa hii hadi kila kitu
Exactly. Hata kuna time alibonga mahali akasema mlete mtu tuongee, leteni mtu. Na alikuwa serious juu mambo unajua sasa alikuwa amepushwa vizuri. Na mimi niliagree na Ruto, si alikuwa wapi juu ya gari. Akasema mlete mleader, huyo msee wa suti, huyo msee wa 1940 something, huyo suti, huyo angeweza hiyo job.
Kasmuel Johnson.
Yes.
Hiyo ndio Steve Kilomuuliza. Kasmuel is a political leader. Boniface Mwangi is a political leader. Hanifa is a political leader. These are political leaders. The fact that people might not like them on a personal level does not make them less of political leaders. So that's what tuna need. But sasa kila mtu anataka a mysterious leader to come from the sky, abaki ametoka chini, afungue mabawa, atuambie kujeni watoto wangu.
Nah.
Haita happen. So that's the problem.
Yezi.
You have to select from the people and you have to know and hope that they have enough integrity to fight, 'cause kuna hiyo story ya if Ruto has a conversation with them, they're going to be compromised. No, some people cannot be compromised. Shaka nikiambia wase, specifically Boni, for a very long time amekuwa akifightia wase, but people can never understand how someone can just fight. That's why everyone believes this guy is paid. Wacheki. But hakuna mtu analipwa. Like Ruto, yes, Ruto will try to pay you, but usipokubali inakuwa hivyo. Wacheki. So mi nishaiambiaga watu like, I'm not running for any political office. But if I was running for political office and I had the backing of the people, there's no way you could buy me. But mimi as a podcast ya Iko Nini, nikiambiwa from 2027 niseme UDA is the right party na wanipatie pesa, I mean,
Unachukua. Yeah, unachukua.
Ukichukua UDA na all along umenisikiza as a true Iko Nini person, nafaa kuwa umejua hii raia from day one imekuwa ikisema policies za Ruto ni za kipumbavu, imekuwa ikisema Ruto's government will be super violent. Unajua, this is one thing ile no one can take away from him. Nakumbuka vile when this government came in, umse akiomba, nikiwaambia this is going to be one of the most violent governments ever. It's ended up being. This government is so violent. Umse anadedishaga watu na anakama anasema no one has been killed, no one, and it just ends up happening. And so lazima watu wajue like it depends. Like if mmenichagua kama leader wenyu, I'll be incorruptible. But if I'm not your leader, shit, I'm looking out for myself. Acheki.
That's right.
Ule like, and this is where now people have to decide, do you want a leader? But also atakuwa like, if Kasmuel ends up there, he's going to end up like Jicho Pevu. Jicho Pevu is Jicho Pevu. Unajua Jicho Pevu na Boni walikuwa mabeste, ilikuwa ni chanda na pete. Unachiki ile kama wakakosana like early this year, it was ugly. Unakumbuka? Was it this year ama late last year?
Akiwa I think ni early this year.
Yeah, ama late last year walikosana mpaka ikakuwa even
Akisema sijui, "Oh, mi niko Dubai na watu wangu post work."
yeah.
Yeah.
Yeah, so kuna hizi nini jo. Alafu kuna msee mmoja amesema vile Ian amechapa kuchapa. Ian uko na very early morning, anafaa kuishia.
Plus ni mkangore nikifix makeki.
Yeah, so ana nini, so kama mnaweza tuachia hii ni ya leo tu, next week tutaanza mapema. Next week si hakuna nini kwa kuna game tu ya Manchester United Mr Producer.
Ah, hiyo itafanya, hiyo itafanya tufanye. Haitakosa tufanye.
Mr Producer, hata tu produce next week tutatry kufikiria I need to get cable nini ndio itakuwa stress.
Ian,
Ni aje?
Ian, poa. Unakumbuka kuna time uliniuliza story ya Biden ni aje nini? Hey, after one week, hey, nikasikia tayari washa VP. Hata sikuwa na think hivyo.
Yeah.
Unakumbuka niuliza sasa Biden unaona akirudi ama whatever nini, nikakwambia maybe ita maintain.
Oh, yeah.
Yeah, hey, nilipo after one week. What? Waka flip.
Yeah.
Yeah, sasa run iko
Akaflip, eh.
Kukabadilika.
poa. Ah, run iko fiti. Run iko fiti kabisa.
Okay.
Select, unaona kama nani ndo atashinda?
Hiyo ni tight sio?
Yeah?
Wewe uko side, wewe uko blue.
Unaona kama nani ndo atabeba?
Imeflow.
Oh, nauliza nani ndo nafikiria atabeba between Kamala Harris na Trump.
Ati, sorry, say it again. Unasemaje? Trump hawezi ingia. Kamala Harris ako ndani. Poa sana, 100%. Huyo ni prezo.
Lakini hebu ngoja, hebu ngoja selector.
Unacheza. US, US. US, I don't think it's that simple, buda.
Kuna you see, okay, maybe my worldview is a bit different. Mi huangalia vitu like I can separate, like I can know this guy is racist, but I'm benefiting, and by benefiting I don't really need to interact with this person. So vile nimekuwa nikiangalia, especially the Democrats,
Right.
mtu kama Biden, like when I was, there was a time I wanted to know who this guy is, quite some time ago, and ukiangalia vile alikuwa na come up, alikuwa ile time ya Russia ilikuwa inaitwa, I think ilikuwa ni after wameacha kuitwa Soviet Union or something. So his mind is that Russia is an enemy that needs to be beaten. So anything else can be put on hold. So what is this anything else? Utaanza kuona vitu kama wheat, grain, hata pia mafuta. In fact, there's a leak ilitokea UN, ilifika time walikuwa wanafanya aid hapo, sijui ni North Africa ama ni wapi, hizi macountry machad hakukuwa na food. So UN wakataka kwenda kuchukua hiyo food kutoka Russia cheaply ndo kuileta kuipeleka Chad. But now because Americans have a problem with one man called Putin, mambo kama mafuta inaanza kupanda juu, grain inaanza kupanda juu, fertilizer inaanza kupanda juu.
And then who are the people wenye wanaumia? Africans. So now Waafrika ni kaa tunaambiwa nyinyi muendelee kuumia, sisi tukipigana, and it does not even concern us. That's why ukiangalia countries kama South Africa, they will always support, they will never really care about what the United States is saying. Yani wako kivyao. Sisi huku tuko forced kusupport jamaa, what is it called? People who are quote unquote not racist, but you're not benefiting from them, because I actually feel, and this is what Trump has been saying. Of course, I know the guy pia si ati ako sawa kiakili. He does not want to engage in war. In fact, during his tenure, alitoa funding kaa yote ya kutoka NATO. Like yeah, he's very transactional. So it's like, what am I getting? What am I gaining from this? What am I not gaining from this? So inadvertently, if you think about it, if these Russians and the Ukrainians, if they stop fighting, at the end of the day, when there is peace, everybody benefits. But now when you have somebody who wants to show who's the biggest in terms of world power and etc., I mean, okay, me even ndo mi huangalia. So
Okay.
Yeah.
Okay. Nini, kuna wase kadhaa hapa wamebonga. So the same way Selector na Biggie wanasema Trump anaenda kushinda.
No, si Trump anaenda kushinda. No.
Zizi nani anaitwa?
Huh?
Yeah. Yes, pia Frank nasema anachiki anasema Trump. I think US difference ya US na Kenya ni story na swing states, eh? So yes, Kamala has in quotes already won New York, already won California, Trump ashinda Texas, si ndio?
Yes.
So now it's going to go down to the Minnesota, because Minnesota is a swing state, Philadelphia, whatever.
Yes.
So I think that's why me personally, I'm not an American, siko states na nyinyi, but I can never call it because of the swing states, because the swing states ndio zinaenda kudetermine hii story. I don't feel like any of them is popular enough for kuwin the swing states outright bila nini. Alafu pia na feel ni kama wase wa Trump wako more motivated to vote than watu wa Kamala, and that's why Trump might just anaweza ichukua, not because of anything, but because white people feel like they're losing America, so they are more motivated than maybe black people and other races.
But unajua
So select
But Mwaf, kuna mahali tu nilikuwa na shida, you may be right or wrong pia, sawa, naelewana na wewe, but ile kitu tu huyu vice president ile nilikuwa nafikiri anaweza fanya, angetafuta Spanish, like one of the Spanish whatever, I say, unajua hapa wako wengi sana, angetafuta tu vice wake akuwe tu Spanish, oh, hiyo race ingekuwa.
Alafu unataka tu white people waangalie ticket hivi wasione a white person na wakuwe okay with it.
Ngoja kidogo, na ngoja kidogo nikusaidie kitu moja. Juu ako na felony. Hiyo felony sasa, juu sasa unajua sasa watu wengi, alafu hiyo felony hiyo, alafu na hiyo unajua sasa wanarudisha abortion, all that shit is back. Ah, aoni, aongi. That's it.
Anaingia, okay, but hiyo siku nataka mi na Ian tutatry kuona kaa tutafanya diaspora special, so nyi wase wa diaspora
All right. Ah, please, please, please. Yeah, we need that. Hata nilikuwa nikuulize, tukuje tuongee hapa.
Kuna
nataka tukae na nyinyi mpaka asubuhi, si ndio?
Na
Ah, hiyo sawa.
So hiyo siku Ian, hiyo siku tutry kulala mchana ndio usiku tuko
Na the whole
Mlale exactly.
rada.
Yeah.
Siku tuko rada na nyinyi, but tutacheki what's going to happen, but I actually feel like it's too tight.
Thank you. No,
I feel like during Biden's time it was 100% Trump.
right.
According to me, Trump was winning.
Yes.
Saizi if you ask me, I'd still give, mimi na bado nasema 75% Trump.
Yes. Zimeflip.
I don't know why, I just feel Trump might nudge it.
No, vile
Ah, ah.
I feel like the Trump voter is more inspired and more.
umesema, the fact that Americans need to feel more American, the white American. So they vote for nani? They vote for Trump. Even those guys who are Democrat, who had voted Democrat for the last time.
Alafu liberals hawajasaidia, liberals hawajasaidia na hizi stories za
Yeah. Hao walileta pia maalphabet, sijui kids identifying as potato.
Mtoi yuko nini ati 5 years old ameanza kuvalishwa dress.
Yeah.
Wasiki wameharibu jo, wameharibu kabisa.
Yeah, wamechoma na yeah, they took it too far, so yeah.
So yeah. So but nachiki kuna wase wanatry kujoin, wacha tuwacheke tu kwa ni ira ina lala.
Sawa, Ian, have a good day, brother.
Wacha hiyo.
Have a good morning.
Yeah.
Samsam, pole.
Yeah.
Frank Iza ulikuwa unataka kurudi tena, nani tena jo? Lazima tuhepe. Ira iko na Anaenda kumeet Ruto Nyeri, ni Murang'a. So we have to release him. So but next week we'll give you a longer show. Leo tuko tuna support Chebet. Pia nyie eleweni jo. We had to watch Chebet.
That's okay. That's okay.
By the time tunamaliza kuwatch Chebet, tukianza show tukaanza late kiasi, but tumeshukuru sana kampani yenyu.
Yeah.
Right.
Kuna nani anaitwa nani? JF Express alikuwa anauliza where to get the Rapture show.
Oh yeah.
Iko nini.live.
Iko nini dot live.
Iko nini dot live.
If not, Yeah.
Supportini Rapture. And yeah,
From 500 to whatever you can top up huko.
whatever you can.
Even if you cannot
Unatuma wapi? Unaituma wapi sasa?
No, enda ikonini.live.
Yes. Then add to cart.
Then Add to cart ile ni kaa you're buying it.
Nitajaribu, yeah, I'll try that. Yeah.
Ndio.
Yeah, try. Watch Rapture the Scientist.
Yeah.
So izeni jo lazima tuhepe, but wacha tu release Mr. Wedding aende kwa wedding. Kesho tuna try kuwapatia weekend update during the weekend, then we look if it works for you. If it doesn't work, tutairudisha back to Monday and Tuesday. But just watch it. It's a weekend update.
Yeah, it's a weekend.
So it needs to be during the weekend.
Yeah.
So I even think even if we flip it, it might end up being Sunday and Monday. But haitarudi Monday and Tuesday.
Yeah.
Tuesday is too far from the weekend.
Yeah.
But yes, kuna weekend update. It was a very nice show.
Na Mwaf.
Nice. Tumeienjoy sana.
Okay, sorry. Sorry for interrupting you. For the diaspora, mazee, utuambie mapema, tutagang up. Mtalala saa 12 asubuhi. All right?
Okay.
All right, all right.
Tuko tayari.
Tutakuwa hapo.
Hiyo ya voters tutakuwa hapa.
Hadi kwa projection. We have a major projection.
CNN itakuwa hapa. Yeah, tutakuwa hiyo siku tuta make sure tuna screens mbili. Kutakuwa na screen ya CNN Wolf Blitzer, alafu screen moja ni nyinyi hapa.
Guys, alafu Rapture pia kwa hapo. Rapture inabidi hiyo siku manzia, sijui ile atafanyaje.
Rapture anakuwaga radio.
Anakuanga radio.
Usiku, usiku radio.
Oh, it's okay.
Sikiza hata saizi tukiachana, enda tusikize chemi chemi za ukweli, Rapture the Scientist.
Lingala kwa
Yeah, Lingala kwa mpaka 5 am. Okay, sasa time yetu ya kuishia jo. Asanteni. Mr. Producer, wacha tuambie wase usi end kabla tuambie wase kama kawaida, like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend, share jo, wase wa share hiyo link ya Ya Rapture na pia link ya Eugene jo.
Ya Rapture, man.
Ni time yetu ya kuishia buda. Umesikia vile nikisema huyu msee anaamka mapema kabisa.
Oh, kidogo Mwaf, nini ya mwisho eh?
Hatu Yeah.
Tutafutie Boniface Mwangi akuje hapa at least.
Tumetry mara moja.
Okay.
But we will.
Just say the message, I'll record and send it to him. Nitamforwardia, mwambie nimebonga na Boni. Boni is a personal friend. Boni nishawambia nilinunua mpaka land kutoka kwake, nimewadvertisia nikamwambia hiyo ni land hata sikuwa na stress. It's someone Yeah, but I don't know, man.
Hatujaweza kumlanda.
He's just, I don't know if he's not comfortable around me. I don't know. Tumebonga na yeye hii story. I think for over 2 years I've been trying to get him here. I'm one person who's always taken all the flack. Watu wakiongea mbaya juu yake, I always feel like he's honest in what he does. And we've been in some circles where people are like, oh, msee hakuwagi honest, oh, msee hapendi. But I've always stuck na yeye. I don't know why he's never come on Iko Nini. Like ni msee su bonga. So reason hajai come Iko Nini sijui jo buda. Every time
Na this is a personal message kutoka kwangu. Wewe Boniface Mwangi, bwana fika Iko Nini at least tunataka kujua way forward ya hii movement ya Gen Z na ache hizo stories za kudeactivate account. Such a leader kama yeye hatufai kuwa tunasikia stories za suicide na yeye. Juu ni such a charisma yake tumeiona for a very long time, so hizo mambo za suicide sasa kae ndo kiongozi alafu aanze kutuambia story za suicide. Eh bana, hadi make sense.
Kiongozi aki lose hope, si wote tuta lose hope, eh?
Yeah.
Kiongozi aki lose hope tuna lose hope bana.
Okay,
Alafu at the same time mnasema nyinyi ni leaderless.
Yeah.
Huu, at least huu ni a voice, huu ni leader.
Sawa sawa, I think tunamalizia hapo. Kama kawaida, like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend. Tukimalizia tukisema Iko Nini.
Iko nini?
Iko Nini.
Iko Nini?